Sema kichwa cha habari kinasema hivi: mume anayejutia kuchepuka. Swali hili nimelipa kichwa cha habari, mume anayejutia kuchepuka lakini haachi. Sawa. Sikiliza swali. Sema Dokta, hongera na majibu mazuri unayotoa hapo Radio Free Africa kwenye kipindi hiki cha usiku wa mahaba Jumatatu na Jumatano. Mimi ni mke lakini napenda kuchepuka japo na sorry, mimi ni mme lakini napenda kuchepuka japo najisikia vibaya kufanya hivyo. Na naumia zaidi pale ambapo mke wangu anagundua hilo, kwani anaonekana kuumia sana mpaka anaumwa. Dokta, nifanyeje kuachana na tabia hii kuinusuru ndoa yangu? Nitasoma swali hili tena kulirudia, sawa? Dokta, hongera sana kwa majibu mazuri hapo Radio Free Africa kipindi cha usiku wa mahaba kinachorushwa Jumatatu na kurudia Jumatano. Mimi nina mke lakini napenda sana kuchepuka japo najisikia vibaya kufanya hivyo. Naumia zaidi mke wangu anapogundua hilo, kwani anaonekana kuumia sana mpaka anaumwa. Nifanyaje kuachana na tabia hii na kuinusuru ndoa yangu? Wanaume wengi wanachepuka na wanapogunduliwa wanadanganya kwamba nitaacha, lakini hawaachi. Na unaweza kukuta mwanaume ana michepuko mitatu, sio mmoja, mitatu. Sasa hali kama hii inawasumbua wanawake wengi sana, na wanawake wengine wanaamua kulipiza kisasi na kuanza kuchepuka. Sasa hali haipaswi kuwa hivyo, ndugu msikilizaji wa Radio Free Africa, sawa? Hali haipaswi kuwa hivyo. Ni jambo la msingi mwanaume ajifunze njia sahihi za kumfaidi mke wake. Sasa huyu kaka anaonyesha kwamba anafanya hivyo lakini anajuta. Sasa ili uweze kuondokana na majuto ya kumsaliti mkeo, lazima mkeo akupe sababu ya kuendelea kumfurahia yeye pale unapopata tendo la ndoa. Akupe sababu ya kuendelea kumtamani yeye mara kwa mara. La kwanza ambalo unapaswa kulifanya, lazima utumie akili yako kwanza. Kumbuka kwamba wanawake wazuri kuliko mke wako wapo na wataendelea kuwepo. Haijalishi mke wako ni mzuri kiasi gani, na wale ambao wanataka kuolewa au kuoa, hata ungeoa mke mzuri kiasi gani, bado atatokezea aliye mzuri anayemzidi. Kama kuoa au kuolewa kunategemea na mwanamke alivyo mzuri, je, akitokea mwanamke mzuri zaidi ya yule uliye naye itakuwaje? Kama kuolewa inategemea kuwa na mwanaume mwenye pesa nyingi, je, akitokea mwenye pesa nyingi zaidi yake itakuwaje? Kwa hiyo utakapojiuliza maswali kama hayo, umefika kwenye hatua nzuri ya kuleta uponyaji kwenye nafsi yako. Kwa hiyo hilo la kwamba sitaweza kumpata kila mwanamke mzuri anayetamanisha roho yangu mimi kama mimi, sawa? Sio kwamba sitamani wanawake wengine. Naomba nikwambie, sawa? Sio kwamba sitamani wanawake wengine, natamani, nakwambia, na sio kwamba sitamani, natamani. Ningependa mwenye matiti ya aina hii, ningependa mwenye makalio ya aina hii, ningependa mwenye mapaja mwenye sauti kama hii. Hiyo inakuja. Kama mwanadamu, tamaa ipo. Na Biblia inazungumza, Bwana Yesu amezungumza mambo yanayosababisha watu wafanye dhambi hayana budi kuja. Kwa maana nyingine ni lazima mambo ya kutamanisha yaje. Lakini akasema ole wake anayesababisha. Kwa hiyo basi, kutokana na hali kama hiyo basi, ili nisimsaliti mke wangu, namba moja, picha ofisini kwangu, sawa? Ofisini kwangu nina picha, sawa? Kwa wale ambao wanaangalia YouTube, kuna video ambazo nimezipiga nyuma ya kiti changu kuna picha ya mke wangu. Kwa hiyo nina picha kama 6 za mke wangu. Ninapoingia ofisini mlangoni ipo. Sawa? Ofisini kwangu kuna picha, ofisi yangu ni kubwa kidogo. Kuna picha kama 4 tofauti tofauti za mke wangu. Alipokuwa mwembamba na sasa hivi ni mnene kidogo, zipo. Facebook namrusha karibu kila nikitoka outing na mke wangu lazima nirushe Facebook. Najivunia kuwa na mwanamke niliye naye. Sio kwamba ni mzuri kuliko wote duniani, nampenda. Na sitajisikia amani kuwa naye kwa sababu nampenda. Lingine ambalo nalifanya ili kuweza kuendelea kuwa namtamani mke wangu, kila ninapoondoka asubuhi kwenda kazini lazima nimkumbatie mke wangu. Nakwambia mke wangu, have a good day, siku njema. Kila ninaporudi nyumbani lazima nimkumbatie mke wangu, mke wangu nimekumisi, habari za kushinda. Lazima. Sisubiri hisia kufanya mambo hayo. Sisubiri kujisikia. Nafanya hivyo kwa sababu najua kazi yake ni nini. Inachochea kichocheo ndani ya nafsi yangu kinachoitwa oxytocin. Kichocheo hiki kinasababisha nimpendelee mwanamke niliyemzoea. Kwa hiyo lazima ufahamu dynamics, mchakato wa kufanya ili siku zote una tamaa yako yote, yaani utatamani mwanamke mwingine lakini unaigeuzia, sawa? Unageuza.
Pelekea mwanamke mwingine, ofisini kwangu na kioo, sawa sawa, ofisini kwangu na kioo. Sasa hiki kioo kinachukua picha, unaweza ukaigeuzia hivi, kinachukua picha ya upande mwingine, vitu kama hivyo. Kwa ni jambo la msingi uweze kujizatiti. Lakini lingine ambalo lipo, kama unafanya mapenzi na mke wako dakika 10 haziishi, huwezi kumaliza hamu yako ya tendo la ndoa. Kwa hiyo jitahidi kufanya mapenzi kwa muda mrefu, inasaidia sana. Sawa, hiyo inakupa utamu mkubwa.